Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Ludovick Utouh amesema miongoni mwa vitu vilivyomuumiza wakati wa uongozi wake ni kutofuatwa kwa mapendekezo yake. Utouh ameyasema hayo Julai 27 jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kitabu chake kiitwacho Uwajibikaji ndani ya Kalamu Isiyokuwa na Wino. Amesema hiyo ni mojawapo ya sababu iliyomsukuma kuandika kitabu hicho ili kutoa elimu ya uwajibikaji kwa umma.
Nikaandika hii kitabu na kama nilivyosema, madhumuni ya kitabu ni kuelimisha ndugu zangu wa Tanzania kuhusu dhana ya uwajibikaji. Lakini niseme tu kwamba kilichonisukuma mimi nikaandika hii kitabu ni ile realization ya kwamba wakati mwingine kama CAG nilikuwa najiona kama niko mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa najiona kama niko mwenyewe kwa sababu unakuja na pendekezo ambalo unaamini ndani ya moyo wako kabisa kwamba hili pendekezo likitekelezwa hili litaisaidia serikali in a big way. Alafu unaona serikali haitekelezi, na nikasema labda ni kwa sababu sasa nimeachwa mimi mwenyewe labda. Kwa hiyo kuandika hii kitabu ni njia ya kushare ama ya kushirikiana na wenzangu maoni yangu na frustrations zangu za kwamba jamani, kwenye uwajibikaji tusimwachie mtu ama tukaachia taasisi. Uwajibikaji iliwe ni jambo la jamii. Na uwajibikaji, mtaona kwenye kitabu nimesema kila mtu ana nafasi ya uwajibikaji. Uwajibikaji unaanza kwa nafasi yote ulionayo nyumbani kwako, kwenye taasisi unayoifanyia kazi, serikalini, aidha huko sekta binafsi.
Kuhusu swala la watumishi hewa, Utouh anaeleza furaha yake dhidi ya hatua zilizochukuliwa.
No. Na sio hilo la watumishi hewa. Nilifurahi mno, na nilifurahi sio tu kwamba pendekezo langu limetekelezwa, lakini ni haya mapesa yale bilioni 19.2 kwa mwezi ni hela nyingi sana kwa serikali. Hizi pesa ambazo zilikuwa zinalipwa bila kuwepo na dhamani yoyote, sasa hizi pesa hizi si ndio zinaenda jamani kusaidia serikali kufanya haya mambo serikali inafanya. Kwa hiyo nilifurahi sana.
Mkurugenzi wa mfuko wa asasi za kiraia Francis Kiwanga na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali John CHEYO ni miongoni mwa walioshuhudia uzinduzi huo.
Na kwa wanaofahamu vizuri historia yetu, kulikuwa na kipindi kigumu sana katika masuala ya uwajibikaji hapa nchini, kipindi cha escrow, kipindi cha EPA na mambo mengine makubwa makubwa ya ufisadi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa nafasi yake yeye, japo ni nafasi ya kikatiba, lakini unaona kabisa yeye kama yeye Mzee Utouh aliweza kufanya kazi zaidi ya yale ambayo amepewa majukumu, na hasa hasa hilo la kuonyesha ujasiri, kusimamia sheria, taratibu na kufanya kazi hiyo bila uoga wowote. Kwa hiyo
Ya mali ya serikali ambayo ni pesa pamoja na vitu mbalimbali ni jambo muhimu sana. Na sisi ambao tumekuwa ndani ya Bunge na mimi ambaye nimetajwa katika kitabu hiki nilipokuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya hesabu za serikali, ndio jambo ambalo tumejaribu kwa pamoja na Mr. Utouh kujenga kwanza ofisi ya CAG.